Yes, habari ya mzee. Mbona waonekana mwenye huzuni hivyo? Kwani ni jambo gani limetendeka?
Hapo kwa huzuni ni kila mtu kwa katika hapa stage yetu ako na huzuni, kwa sababu tukikumbuka vizuri ni accident imefanyika, lakini hiyo accident vile imefanyika, hata wewe ungeshindwa vile imefanyika. Juu tumeona kiroli kimetoka na huku kikisema pa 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 pa, kikakuja. Mtu mwingine alikuwa ametoka na kapasono na huku kagari kakujibeba yeye mwenyewe, tukasikia akimpigia honi pe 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 pe. Sisi tukafikiria wanasalimiana, kumbe gari tukaona hiyo, tuliona kivumbi chambilecho kivumbi kimetoka hako kagari kapasono, tukakaona 18 kilomita huko juu, lakini wenye wameumia tumeambiwa wako matanet, lakini tuko na maudhui tutawaona tena.
Na sasa kwani serikali polisi wajaweza kufika katika kituo hicho?
Serikali imefika, lakini ile serikali imefika ni MCA wa kijiji yetu anaitagwa Yokothe, lakini amekuwa akituambia tukae ndani ya Mungu. Hata mimi ningeambia watu wetu tukae ndani ya Mungu, kwa sababu hiyo ajali vile imeisha, imekuja ikagongana gari pa, nikasikia nikaa facial expression ya hiyo gari, lakini mimi ni, unaona hata kinisa nikijatoka, lakini watu wenye tuna tuombeeni hii kijiji yetu nikaa tumerogwa.
He, he.
Yes.
Sasa jambo ambalo limetendeka, waona kama litachukua muda gani kushughulikia?
Kwa sasa huku kwetu, lakini naona hawawezi kaa masaa 2 kaa hawajashughulikia, wanatupenda vile tunadhani, lakini Mungu ni mwema. Unajua duru na askari wanakuaga kitu moja, they come before.
Okay, hilo ni jambo la maana sana. Kulingana na serikali tutaona mambo ambayo tutachukua ili serikali ishughulikie mambo haya. Haya, shukrani sana mzee. Ama kuna jambo ambalo unataka kuongezea?
Nilikuwa nataka kutuma salamu, lakini salamu kwa nyanya yangu na babu yangu pale Mathioya, wasalimike sana.
Okay. Sawa sawa. Asante sana mzee.
Na mtuombee Mungu hata kufa wengine.
Sawa sawa.
Haya, haya.
Shukrani sana mzee.